Kwani alikuwa anataka kufanya experiment ama?
Yeah, Sabrina. Sabrina, acha nikwambie, uliondokea nini mzuri?
Wewe ni kigeugeu. Nimekuona.
No, acha nikwambie, no, uliondokea kile uliondokea sasa una glow. You look fantastic.
Ah, sijazeeka mimi.
Uliondokea ukisema na nilikwambia, acha nikwambie, shika masikio. Shika masikio. Usirudishe hiyo simu. Ulirudisha simu?
Nijikute.
Usirudishe simu. Wacha wakukujie na DCI squad. Hata wakuletea Reke squad. Ah, wewe atakufundisha kulia. Hebu acha nisonge. Kwanza ni mute. Sasa tulilia hapa. Wewe atakufunza kulia. Hebu
Na amemute. Hataki ulie. Ni Mwiti.
Mwiti amesema nitamfunza kulia mute na akamute.
Sabrina ko. Ongojeni guys. Acha kuje tutafute chai. Sabrina babes.
Mwiti, nikwambie.
Babes, acha nikwambie, let me tell you. Unaona nini? Chukua huyo Chala. Akununulie gari pia wewe. Unaona hiyo gari ya Misel, si itakuwa yako. Acha nikwambie, unakuwa mjanja, unakaribia Chala, unamuonesha matako, unamguzisha matako hivi, unainama inama ukiokota kitu. Acha nikwambie, unaona huyo, acha nikwambie, huyo atakaa na Chala. Anashinda akilialia kila wakati.
Sawa.
Anashinda akilia 24/7.
Ubaya wako uko naombea. Nataka nikwambie kitu lakini uko naombea sana.
No, sina umbea. No, haki sina umbea. Usijua mimi nakupenda tena ni.
Nilikuwa nataka nikwambie kitu, nilikuwa nataka nikupigie simu nikwambie kitu behind the tent.
Nakupenda sana. No, acha nikwambie. No, mimi sina umbea. Imagine, let me tell you something. Hebu uliza Misel, mimi ni msempoa behind the tent kwanza sana sana sana. Uliza Misel ananijua. Muulize, mimi hata acha nikwambie, you can call me anytime, I can give you my number. But hata ukiwa kwa shida.
Guys, ngoja niulize watu kwa comment wakisema wewe ni mkweli, nitakwambia.
Hebu nikuulize, huyu Rasta ni nani?
Guys,
Huyu Rasta ni nani? Hebu nilete nimsalimie.
wewe na uko na tamaa.
Rasta. Nataka kuona tu huyo Rasta ni nani? Nishaimuona wapi? Hebu mlete kwa kamera. We wa Madrid, Wolan shut up. Wo bo bo. Awo, Wolan shut up. Come to the camera, come to the camera. Come to the camera I wanna Wolan shut up. Rastaman. Wolan shut up, Rastaman. Chala huyo ni
Rastaman ni mimi.
huyo ni nani ako hapo kwa kamera kwa Chala?
Rastaman ni mimi.
Hapana, kuna huyo Rastaman amepita hivi kwa nyuma ya kamera.
Wewe nawe tu focus hapa. Tena na wengine.
No, nakuuliza, no, nishaimuona mahali, ni videographer wa Chala.
Yeah.
Oh, kwa sababu nishaimuona mahali. Yes, hata mwambia wewe Rastaman, acha kujificha. Wewe director.
Ui.
Director. Nataka uni direct mimi na Kawira. Tufanye podcast mimi na Kawira tukipigana. Mimi nikifungua YouTube channel na Kawira tunapigana. Tunaweza pigana kwa hiyo nini YouTube channel inabaniwa kila siku.
Oh, sio kuwa kama wengine mnataka kupigana, hiyo ndio content.
Na kwambia mimi na Kawira tukifungua YouTube channel tunaweza uana. Unajua Kawira akiniona sana dem, ameanza violent. Ameanza violence. Ameanza kupiga huyo dem. Na sisi tunaweza anza yani tunaanza hivi tunapigana kwa hiyo YouTube channel inabaniwa na siku mbili.
Penda.
Inabaniwa na siku mbili.
Unapendwa.
Yeah. Anyway, niambie, acha nikuulize, ulikuwa unataka kunishow?
Anasema ni maana.
Kuna kitu nilikuwa nataka nikushow but sasa wewe uko na umbea mwingi.
Hapana, no, acha no, sitasema. Acha no, listen, acha nikwambie mimi, acha nikwambie. Let me tell you something. Mimi kama kitu iko kwa public siwezi ongea, but if it is a private issue, by the way, na maybe you are maybe wanakutafuta ama maybe nini, I can always come to your rescue. You can always call me, by the way. Kama if there is a like it's a big problem enye iwezi letwa kwa social media, siwezi ileta. Siwezi ileta. Unasikia Sabrina? So acha nikwambie, believe you me, siwezi ileta. Uliza Misel, Misel ni beshte zangu, hata huyo Chala ni beshte yangu sana sana sana. Huyo Chala najua nimemjua miaka 4, nimemjua for 4 years.
Nisema kama ulimtaka akakukataa.
Anataka juu niko na gari. Sikubebi.
Si nilikuwa nataka nani? Nilikuwa nataka Misel, si alinikataa ile kabla apatane na Chala. Si alikuwanga na roommate yake alikuwa anaitwa Cobra. Roommate yake alikuwa anaitwa Cobra juu alikuwa anatoa ulimi nje. Simuulize roommate
Tulia na Kawira uko sawa.
wake alikuwanga stud wangu. Unajua mimi nilikuwanga fame wake. Unajua mimi ni lele. Unajua mimi ni lele.
Eh?
Si mimi ni lele. Roommate wake alikuwanga stud wangu.
Wewe ni lele. Wewe ni lele tena surely.
Eh, siulize Misel. Roommate wake. Roommate wake alikuwanga, mimi ndo nilikuwanga fame wake. Siulize Misel. Misel tunadanganya.
Just tapini screen.
Yeah, so acha nikuulize. Is the story yenye ulikuwa unataka kunipea behind the tent serious?
Yeah, ilikuwa serious but sasa uko na umbea.
No, serious. Like if no, if it's a serious issue yenye inaweza kusaidia, trust you me, I would. I can. I can. Na by the way, acha nikwambie, mtu asikutishie maisha. If kama mtu alikufungulia walikufungulia live, you rebutted. You have every right to rebuttal. Unasikia? So mtu juu ako na pesa ama wako na pesa asikuweke chini.
Kwani nikuuliza, siku hizi matusi ilisha, lazima mtu aseme nitakutumia mamako na babako. Hiyo sasa ndio matusi.
Ndio unaona, like by the way, acha nikwambie kwanza ni matusi hata mbaya kuliko venye uliwaambia.
Mimi hata nilitusi mtu. Mimi sikutusiana, mimi nilisema kenye kilikuwa.
Au kutusi mtu yoyote.
Mimi sikutusi mtu.
Sikiza, you have every right. You have every right. Acha nikwambie, mtu asikutishie juu ako na do. Hii Kenya hata by the way, acha nikwambie, hakuna, listen, hakuna law ya yenye ina nini ina criminalize defamation of character. Hakuna law ina unaelewa kizungu? Like huwezi fungwa juu ya defamation of character, huwezi fungwa.
Yeah, naelewa.
Kenye tu unaweza fanya, anaweza approve, of which itakuwa kesi kubwa sana, na hata kaa Kenya miaka 5 kuprove, aweze kuprove at venye alikudefame aka lose kama job opportunity na nini. There is no law in the Kenyan constitution that criminalizes defamation of character. Unasikia? Yeye alikucyberbully, wewe uka nini ukatoa ukasema siri.
Kama pia kama mtu unatusi mtu, acha kuingiza wazazi. Wazazi hawako hapa.
Eh, by the way, acha nikwambie, hiyo yake ni cyberbullying. Yako ni sasa sio ni kitu ya maana ulisema. Juu ulisema vitu zenye zilikuwanga true, they were factual. Ulisema mlienda hospitali, uko na evidence, mlipima na akapatikana na kaswende. Si ndio?
Hiyo nayo ni kweli.
Alafu there is evidence, it is factual, it is not defaming.
Hiyo nayo ni kweli.
Alafu it is not defaming. Ulisema Su aliongeza maji lita 3 kwa cabbage, kwa spinach.
Mimi nilisema kenye kiko. Mimi nilisema kenye kiko, mimi siwezi ekelea mtu na mimi niliongea, sikutusiana. Mimi ulisikia nikitusi mtu?
Auku tu, but then listen, you did not huku nini, whatever you did, ulisema ulitoa siri. You did not insult somebody. Yeye alisema alikutukana, yeye alikuwa anatukana kuita maid, wewe ni nini? Wewe ulikuja tu ukatoa tu siri. That is whatever ulifanya.
Kwanza kuna kitu nilisikia, kuna post nimesikia nimeongelelewa. Hiyo nao sijui pia, lakini acha tu nisiongee mimi, acha tu niachane na watu.
Haukumuita nini? Haukumuita timatako ama kitu ingine ama nini, unaelewa?
Mimi sijatusi mtu.
Haukumuita majina, haukumuita majina nini? So Sabrina, acha nikwambie, mtu asikutishie juu ako na do. Asikutishie. Unasikia? Na hiyo simu usirudishe. Tukienda kotini, hiyo simu usirudishe. Useme alikumumunya na alikupea simu. Asikunyang'anye simu sasa juu mmekosana.
Wale watu siku hizi mkipeana gift mnarudisha tena.
No, if it was a gift, don't return it. There is no way a gift can be refunded.
Tena alisema mimi ni mwizi. First of all, hiyo ni false eti mimi nimeiba eti. Mbona mtu aniite mwizi?
False accusation. Yeah, false accusation.
Yeah, mbona mtu aniite mwizi? Alipea mwizi simu.
Yeah. Na okay, kama nini mli communicate naye na hiyo simu through that phone S25. Mshai communicate naye, kwa hivyo alikupea na mkono.
Mkono yangu niko na iPhone yangu.
But alikupea na mkono akakwambia ndio S25.
Aliniambia shika. Sasa
Yeah.
anyway, hiyo sirudishi tuachane na.
Then if it was a gift, hauna ana right yote ya kukurudi kwambia urudishe gift. Usirudishe na usikuwe fala urudishe.
Alisema kuna simu mingi hana haja nayo.
Ya, ni sawa. Na wewe nakwambia usijaribu kurudisha. Usijaribu, wako Kenya, wewe acha pige pige kelele aende Amerika.
Kwa nini vacation imeisha haraka kwani?
Ile vacation cheap. Hata walika, acha nikuulize, vacation yenyewe wali waste like the entire vacation wakireply comment nini za watu wakiwa live.
Kwani mnaenda vacation na bado mnapika?
Walienda Dubai kutafuta stress. Imagine walienda Dubai kureply watu. Badala waende kwa badala imagine upelekwe Dubai uchill na urelax. Ulienda kujipea hata stress zaidi.
Wanaliply mtu anaishi Githurai. Wanaliply mtu anaishi Githurai kwa nini?
Imagine kwanza hakuna kitu linibona kama ana kusema hivyo. Ati mimi siwezi ongea na mtu akona anaishi Githurai. Hakuna kitu linibo kama hiyo.
Githurai kuna difference gani?
Naishi Githurai hapa mbele tu, kwani naishi wapi mimi? Sinaishi Githurai Kawawe ndani. Walai tena. Like hakuna kitu linibo. Kwani kuishi Kileleshwa ndo mbinguni ama?
Mwiti, we, pia tuko na nini hapa?
Yeah.
Si utusaidie. Tunataka kuchangisha.
Mnataka
Kuchangisha.
mnachangisha nini tena?
Story refu hiyo tukielezea sasa hatutamaliza.
Oh, like ndio ulikuwa unataka kuniambia.
But mwenye nitapandisha ataeleza.
Ndio ulikuwa unataka kuniambia.
Hiyo si chai, hiyo si chai.
Oh, okay. Sasa wewe uko na namba yangu?
Hiyo nimekwambia nitakupigia, nitumie namba yako nikupigie.
Haya, ndakutumia namba yangu kwa DM, utanipigia. Yeah. Na hiyo story ya kuchangisha, wewe utaniambia tu tena hapo hivyo ndo tukuje tena tujue ni siku gani tutachangisha.
Ah, sasa nataka uambie watu wako.
Sabrina, you are beautiful. Imagine you are a beautiful lady, unaenda far. We mwanaume, wanaume wasikuweke chini. Don't let men wakukanyagie chini. And most importantly, usiache wanaume wakutumie. Kama venye acha nikwambie, kama hiyo siku alikuwa huyo unani Captain Samir alikuwa anakutumia vibaya. Mwanaume asikubebe tissue. Ati anachukua mademu wengine anakuja kwa nyumba ati and you still stay there. No. Imagine you are better than that. Yeah. Na by the way, kuna chai bado hujaiserve. Kuna chai, kuna mwanaume anaitwa Papito anasema alikuwa ananyonga na wewe.
Sabrina, wewe hujui Captain Samir.
Lazima watu waongee tu kwa sababu sasa maana maybe Sabina sijui maybe ako na nini sasa wanaanza wajua.
No, akona evidence, akona evidence by the way. It is a serious story. Nilikuwa kwa live ya Maureen ule ako USA. Akona evidence for real, for real.
Yes, that is a story for another day. To focus na kenye tuko
Anyway, okay, before he explode.
Ah, nipigie namba yako nikupigie.
Aya, before he explode unipigie simu, sawa, unieleze before ikwe breaking news. Ama maybe wanike.
Alafu nikupigie, alafu nikuone ukiniwekea chai wewe.
Wewe Mwiti.
Ah, kumbe ni Vindi. Kumbe Rastaman ni Vindi. Ala.
Dada,
Yaje bros, unadu nini huku?
poa poa. Eh?
Ah, mimi nakwanga fan wa huyu jamaa sana. Ananichekesha. Na unajua nakanga kwa kitanda hivi na hata silali nikiwatch Vindi akishtua ule pastor akimwambia ndakudus wewe, ndakudus wewe. Anaambianga watu ndakudus.
Kwa kitanda.
Ndakushanda wewe, anaambianga watu. Anaambianga watu hivyo. Si unajua nakwanga fan wa huyo jamaa sana. Kumbe ni Vindi huyo. Na bwanako ako wapi huyo mpya?
Kwa mtaka bwana tena.
Ah, mimi zinatakia nini huyo? Acha nikuulize. Lakini acha nikuambie hapo na ulitupa mbao. Nera wewe hapo na ulitupa.
Ha?
Hi culture of all people, baby girl. Hata kama uliachwa, si unge upgrade. Ama ulikuwa unataka asikie wivu.
Aya.
Ama ulikuwa unataka Captain Samir asikie wivu haraka haraka.
Wewe hii story ni story ya siku nyingine wewe.
Ai.
Focus na kenye mimi nakwambia.
No, sikufurahishwa. Unge upgrade hata kutoka kwa Captain Samir.
Focus. Focus na kenye
Tukisema unaendelea, like you move to the next level ukiachwa. Sikufurahishwa na kenye niliona huko kwa nani.
Alafu na watu wako na pesa sasa. Wewe focus na kenye kiko.
Ya nani ako na pesa? Culture ako na do. Culture anaweza kununulia gari kama nani Michelle venye alinunuliwa.
No, he makes you happy. No, tutuambie tu ukweli.
Ndio, tutanunua.
Aya, nikuulize, he makes you happy.
Tutanunua. Bora kuna miguu zetu mbili kwa gari kwa sasa.
Nakuuliza, culture makes you happy.
More than.
Ah, he makes you more than happy. Okay, if you're happy, what?
Can't you see I'm glowing? Huoni na niko poa?
Ah, but then you are glowing, you look very fine. Yeah, kama culture anakunini anakupenda. It is what it is. It is what it is. Yeah.
Mapenzi tu sawa. Grow na mtu.
Haya, we ni sawa, ni sawa basi.
Kawera venye wewe ulipata Kawera ama venye wewe ulikuwa. Si huko hivyo sasa.
Ah, mimi acha nikwambie mimi Kawira alinilazimisha. Kawira alinilazimisha niingie kwa mapenzi. Sikuwa nataka Kawira siku za kwanza.
Walilazimisha. Oh.
Eh, alikuwa alilazimisha. Unajua nilimkubali juu anataka kuwa MCA. Ndio nikuwe first gentleman. Si nilimkubali unajua anakuwa MCA ndio nikuwe first gentleman wa ward, wa Mathare ward.
Sikubali.
Kwa nini nilimkubali kwa nini? Eddie.
Sawa basi Mwiti, wewe nitakuninitumia namba yako mimi.
Yeah. So Captain Samira, umeongea na Captain Samira anytime soon?
For what?
Uliongea naye? Unajua nilisikia akisema kona nini yako, susu yako.
Okay.
Nilisikia Captain Samira akisema kuna susu yako.
Acha ng'ang'ana na mtaro wako nayo kwanza. Wewe, toka.
Eh, aja.
Jesus.
Hebu nikuulize.
Come on. Nisema nini?
Nikuulize Sabrina.
Wachana na Mwiti, shuka. Shuka hapa.
Ongoja.
Umesikia hiyo mimi?
Sabrina. Sabrina. Eh, kwa nini unaosha vyombo wanawake wakiwa huko? Na wewe Vindi, ama wako kwako? Kwa nini unaosha vyombo wanawake wakiwa huko, Vindi?
Tulia bro, tulia. Inafaa nikufunze
No, I'm just asking. No, I'm just asking by the way. I'm concerned. I'm concerned.
tulia. Inafaa nikufunze kuwa gentleman.
What is the problem? Oh, wow. Okay. Okay.
Lazima ukuwe gentleman, unaona?
We,
So, yeah, okay. Okay, Vindi.
Ingekuwa huyu dem ako na stress, ningeacha oshe vyombo, but hana stress.
Aki Vindi nikipatana naye kwa giza naweza kimbia.
we, Vindi anakaa poa.
No, sasa nasema anakaa vibaya, anakwanga like anakwanga na stern look.
Azidi venye mimi
Unajua akikwambia na kushanda wewe. Unajua anakwanga na look ingine. Like unaweza toroka vibaya sana.
Mwiti, sikia nikwambie.
Yeah.
Picha lako na namba yako, hebu tukupigie.
Wewe acha ni nakuuliza, siuongoje. Siuongoje bibi. Bibi unanikimbiza leo.
Eh?
Unanikimbiza na kuuliza wamekutishia.
Eh?
Wanakutishia, wamekutishia.
Nashangaa mbona hajanitishia. Ni kama mapenzi bado iko.
No, na okay, na mimi nakuuliza hivi. In case zako zimwagike, uko na za huyo mwingine, si ndio?
Wote mpaka maex wao.
Oh, uko na mpaka ya nani uko nayo?
Wote.
Uko nayo. Kwa hivyo kama ni Telegram tunaenda zote, tunaenda nalo nalo.
Like mimi siogopi anything. I'm beautiful everywhere.
Yeah.
So I don't fear anything, okay?
Okay. Yeah, kwa hivyo kama niko na Telegram tuko nazo. Uko nayo. By the way, you are very very pretty.
Eh, Mwiti leo si siku ya chai wewe.
Haya, no, I was just telling.
Nimepea kucall.
No, so unajua lazima nikupigie story. Lazima nikupigie story.
Nikupigie sasa mimi sina nini.
Unajua you are very very sweet. Wewe ni msupu sana. Wewe ni msupu.
Maybe kitu naweza tishia nao maybe ni mtu aninyonge hiyo peke yake. Wewe ni nini? Ni tuka nikupigie saa hizi nani yako na namba yangu?
Yeah.
Niacha
No, but you know you are worth. You know you are worth. Unajua mimi unajua umenipendeza. You know you are worth.
ama acha ni mute nikupigie. Sawa?
Ah, aya, basi hebu nipigie.
Kaa hapo nikupigie.
Sawa.
Nisikize mtu.
Guys, acheni kuandika mute.
Wacha waandike wafollowiane.
Mute ni kufollowiana. Hebu guys shukeni, shukeni nipandishe Mwiti. Mbona mmejazana hapa hivi?
Huyu Fanush amenipandisha hapa juu. Huyu ni nani? Hi, how are you?
Hai. Sasa
Huyu ni nani? You're beautiful. We ni nani?
I'm
Ninajua Fanush lakini we sikujui. Oh, we ni Sabrina.
yeah.
Oh, okay. You're a beautiful lady.
Thank you.
What do you do, Sabrina? Uko mrembo? Unafanya nini?
Asante.
We ni content creator?
Mi hata si zote asola content zote.
Mm.
Mm.
Aya, what's going on? What's up? Na uko na nini unauza ama unasema? Naona uko na watu wengi. What's going on?
Oh, ni nini zimetupata?
Nini?
Mambo yametupata kwenye tuko.
Oh, mambo. Kwani nini mbaya?
Mambo yametupata Mwiti.
Uko na eh. Mm, okay.
Mbona sioni Mwiti? Mwiti ni simuoni. Mwiti nimekuinvite, accept the request.
Mm,
Mbona nasema drop?
sawa. Mm. Achana nao. Maybe because sijui chai, that's why naambiwa ni drop. So sielewi nini nafanyika. Mm. Ndasikizia hiyo chai yenu huko chini.
Utalia Sabrina. Aya. Mwiti. Ndio namtafuta simuoni. Nani amemshukisha? Nani amemshukisha huyo?
Right. Nani namwaga?
Mwiti ako wapi? Wewe, nani? Sioni Mwiti mimi.
Nimepea hai.
Hi Sabrina, half gigi. Gigi.
Wewe.
Imeenda.
Umejiita Sabrina nani?
This.
East.
Ndio.
Mtu mwingine.
Kwa na mtu hapa ni tricky.
Uko na tu pointi.
Mm.
Tuma tena.
Ila ulikosa ukienda tu.
Mnataka kupasua kila kitu. Mimi sioni Mwiti. Mwiti ameenda, okay, ni sawa.
Hata chips nadhani iko sawa. Ama hii ni yenyewe dema aliacha. Eh? Nikuje?
Introduce.
Wacha mimi nijimute ama
Introduce.
Introduce.
Sogea hapa. Si hizi vitu zinatosha.
Ni watoto watu yako.
Tukaeni hapa, si ndio? So, upe msee yake hapa.
Guy, mbona nimeona at moderator sijui nani hapa.
Chala chukue, chukue.
Sijui ya
Naona iko on.
Ndani ni cha.
Yeah, so guys, I hope mnanisikia vizuri.
Tunaweza wengine watapanda.
Okay, so guys, I think mnanisikia vizuri.
Uko hapo sana.
Unaweza ka screen mbili watu wako wakuone pia. Hizi ni kubwa.
Ikuwe kubwa. Yako ni gani hii ama hii?
Yeah, so chini.
Labda wewe unakulanga supu.
Yeah, so guys, the reason why tuko hapa si wote, unaona tuko karibu watu wengi.
Mama iko sawa.
Siko tu sawa, mbona mna change change? Iko tu sawa.
Screen zote mbili zitoshane.
Chini tu iko tu sawa.
Weka basi.
Nitaweka aje? Ama nikuweke big screen? Hivyo. Wacha mimi.
Kwa vile demu mwingine. Ule jana alikuwa kweli.
Upi? Amelala. Najaribu kuona kama hapa ama ameenda.
Hadi alipasua na cheki. Dakika kadhaa kupasuka.
Huyu Captain Samir sijui driver. Nifanya nini hapa? Ni wao na wanatuwatch na wewe. Mbona nini load?
Net iko chini.
Nataka
Ndio nimekataa kuload.
Imeka.
Sasa tuanze ama?
Hebu mtindo huyu nimemuinvite.
Sio tuanze ama?
Galija.
Tunaanza ama? Tunauliza.
Kwani sasa yako ndio mwanzo ama?
Si atakuwa hapa.
Mm. Mimi ni Jimmy, si ndio?
Au si mute tunatumia hiyo tunatumia mic.
Kalsa pia zinafaa kwa hapa.
Tutamintroduce tu baadaye, si tuanze.
Oh, sawa.
Si sawa tukianza. Hapo Kioi. Haya. So guys, the reason we are here today, unatuona tuko wengi hapa, niko hapa,
Amejaa.
Michelle ako hapa, tuko na Vindi, tuko na Ruli, tuko wengi hapa, na sisi wote venye mnatujua sisi ni content creators. So tuko hapa specifically kwa sababu I think leo mmeona video imepostiwa. Up Kioi before you start. Okay. Up Kioi, ukiona Peter Kioi, Peter Kioi, sijui kama utatuma Rose uonekane ndo upandishe tunataka kwa guest tumuone.
Hebu nione kama
Yeah. Kioi pana ndo tuanze. Wanasema up Kioi before you start.
okay.
Up Kioi. Kioi ni best yangu sana. Best yangu na mbona. Yeah. Yeah, ndio hiyo Kioi amepanda. Hi bro.
Kata.
Kioi yako juu already.
Sasa niko wapi? Nafanya nini hapa?
Habari zenu content creators.
Tuko fiti sana.
Kienda kumaliza hii live, muhakikishe client wangu amelipwa 10K. Kuna mtu alikopwa kasusu ya 10K akalipwa 5K na anapenda. So nataka hiyo 10K nikimaliza, because mi ndio lawyer, alipwe. Tafadhali hakikisheni mkimaliza hii live mmenipatia 5K na nimetumwa tena na Jiji Dola amesema usipandishe Diane Rose hapa. So Chala, na wewe nimekuambia, na wewe Chala, niko na chai yako, lakini yako ni legit na sitaki kuiserve anywhere in this internet, lakini niko na chai yako tena, yako iko na mpaka maziwa. Asanti. Na huyu yako nyuma ni nani? Alo, wewe director,
Anaitwa Blackie.
huyu yako huku nyuma ni nani?
Oyo.
Oh, pole, you match your name. Okay, tuanzeni sasa, ombeni tuanze.
Haya, so
Anzeni tuombe ama.
kitu imetuleta hapa leo pamoja, as you know, Sisi ni content creators na tumekuja hapa specifically for one person. Sijui kama mmeona Nairobi Gossip leo video imepostiwa, a woman destroys sijui boyfriend's house nini nini. So the house that was destroyed ni ya Culture Production. Na Culture mnajua vizuri ni mtu tunafanya content pamoja. Na the house that was destroyed ni hii yenye tuko ndani sasa hivi. So huyo msichana alikuwa girlfriend wa Culture, na baada ya kutoka kwa hii nyumba aliweza kumanage kuharibu vitu zake zote, na tutaonyesha one by one zote vitu ameharibu hapa kwa live. So hiyo ndo kitu imetuleta hapa, ndo to seek for assistance hapa online, kwa sababu Culture is one of us, na as a content creator tumekuja kumsupport. So kuna mafans wa Culture, kuna mafans wangu, ndio tumesema tusimwache kijana hivyo hivyo. Yeah, so ndo tumekuja kumsupport. Niko na Vindi hapa, mimi niko Ruli yako, Miss L ndo huyu, Sabrina ako hapa. So tuko wote kwa hii nyumba simply because kuonyesha ama kuonyesha support kwa beshte yetu. So vitu ziliharibiwa tuanze kuonyesha one by one. So I'll turn my camera ndio muone one by one. This fridge ilikuwa down.
Huyu ni nani? Huyu ni simu.
As you all see, angalia fridge.
Hebu utaangusha glass.
So unaona?
Hebu toa.
Culture, culture. Nyumba ikiulizwa inasemaje?
Eh?
Mwambie
Hiyo nyumba ikiulizwa inasemaje?
Serious by the way.
Yaani si tunataka chai, wataka tuchange, si ndio?
Ati?
Hiyo ni yenye mwenye ako willingly.
Yaani Chala twende tu direct.
Hakuna
Unataka tuchange, si ndio?
Yeah, sure.
Ah, mwenye game kaingia sasa. Twende nalo Sabrina. Pesa umebakisha kwa ule mtu patia culture. Twende nalo.
Aya, ndio hii guys, let's see together. Let's see on this.
Surely super serious.
Angalia hapa, hii fridge ilikuwa chini, like alikuwa ameigonganisha chini. Then if you see all the wires za hii fridge zilikatwa katwa na huyo msichana.
Cha nimlike. Cha nimlike.
About fridge ndio hiyo. Then tukirudi hapa, hii ni kuka.
Guys, hii ni serious note.
Hii ni kuka, na hii kuka
Kuka alishanda yote, alimaliza kila kitu.
alimaliza kila kitu ya kuka, hakuna kitu imebaki hapa nyuma yote. Snow,
Oh my God. Sijui nimeingiaje huku.
Alikata hizo rangi.
unaona?
Guys, hii ni serious. Msione kama ni jokes.
Haya, twende hapa, ndio hii sofa.
This is serious.
This is sofa.
Ona venye vitu ziliraruliwa by the way, si jokes. Ona venye vitu ziliraruliwa.
Oh, nini iko huko? Voice iko huko.
Itasikika.
Nasikia.
Haya,
We are so sorry.
Peter King si jokes, ni serious. Kama ni kila kitu iliharibiwa kwa nyumba,
Guy,
Ndio hii viti,
kila kitu.
sofa venye
ndio hii sofa pia hapa.
Kila kitu.
zimefanywa hii ni ufa.
hii ni mbaya.
Haya,
Oh.
angalia hii ni kompyuta yake ya kuedit.
Ashuku alipa ametoroka.
Ndio hii ufa,
Alitoroka.
Ndio hii.
ndio hii screen.
Hmm?
Aliharibu kila kitu kwa nyumba, kila kitu.
Angalia hii TV.
Mpaka fridge, kila kitu.
Hii ni TV yafanywa hivi. Unaona? Na akaiba TV ya hapa, TV ni mbili hiyo ilikuwa akaiba hii hapa.
Babe, baby, baby.
Hii ni ring light. Ring light.
Niletee chumvi, nyumba ya culture imeisha.
Angalia sofa.
Kila kitu iliharibiwa by the Peter Kioi, this is a serious note.
Inaonekana.
Okay.
Yeah.
Okay.
So
Lakini afadhali culture ako na makende mpaka saa hii.
Saidia.
Wangu angetuua wote.
hii ndio imetuleta leo hapa.
Akabeba TV, akabeba laptop, alibeba vitu zingine.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Aya, tuambieni
Hatuwezi mtaja ni nani kwa sababu si jina tunamtengenezea hapa.
sasa sababu yake kuharibu hizo vitu ni gani?
Kwa sababu alikuwa ameachwa, ni kumbe alikuwa na spare key.
So sababu ilikuwa hivi.
Katu katu katu.
Ah, tuambie sababu vizuri.
Next.
Alifanya nini ndio ikafikia hapo?
Okay, sababu Sauti atasema sababu kwa sababu hiyo siku. Sio kwanza kwa sababu sababu.
Wacha tuite Culture mwenyewe atuambie.
Culture kuja.
Mwenyewe pia ni mgonjwa.
Culture tuambie because women are proud of that girl. I don't know why. Culture tuambie why they are proud.
Ni nini iliharibiwa? Kwa nini iliharibiwa?
So wacha Culture waambie.
Wewe Peter,
Yeah. Culture, I don't know why they are proud. Culture, habari yako?
uko poa?
Twende direct to the point, acha kunichekea chekea kama mke wa chief. Ulicheat, si ndio? Si ndio ulicheat?
Hakuna
Si ndio?
nisishoot na demu yoyote.
Ah, si eti kushoot, achana kushoot. Tuambie kwa nini uliharibiwa vitu. Hakuna mtu anaweza katakata kila kitu hivyo.
Hiyo ilikuwa reason.
Bure.
Hiyo ndio ilikuwa reason.
Ulishoot.
Mm.
Ah. So shoot yako inafanya una hug mwanamke, shoot yako inaenda mpaka una kiss, shoot yako inafika mpaka usiku mnalala kwa kitanda, bado mna shoot tu mpaka asubuhi, si ndio?
Si unajua kama content creator. Ah,
Mbona hujashuta mpaka saa hii? Wewe,
ilikuwa ni venye nilishoot na demu mwenye hataki.
nikwambie kitu mke wangu amesema.
Mm.
Ameniuliza kama uko na makende, nikamwambia yeye uko naye juu uko hai. I swear ungekatwa zote mbili. Kwa nini ulicheat?
Hakuna kuchita hapo.
Ah, sawa, okay, sawa. So unataka aje tukuchangie hii kiti ni pesa ngapi nianze? Mimi ndio naanza.
Mm.
Kiti ni pesa ngapi? Chala, usijifanye niko na chai yako. Chala. Chala wewe, usionge.
Yeah.
Usijaribu kuongea. Wewe mtu wewe. Culture, unataka aje? Ati tunataka tu
Support kiasi.
Support. Na mpaka sasa iko kwa Sabrina na unasema tu support.
Yeah,
Sasa uko wapi tukiongea? Kasarani.
juu kwanza huku ya sasa noma.
Sijaguswa na papa.
Tako maji. Tako maji.
Sasa siku hizi tukicheat tunakuja kuchangiwa. Tukicheat. Hey, mimi ni lawyer wa Sabrina lakini haifiki hapo. Hakuna. Wacha nikwambie mtu alituma huyo msichana sasa. Alafu ndio tuanze kuchanga. Chala. Nataka kuambia mtu alituma, niko na hiyo chai. Ni Samir alitumana. Eh, ni Samir. Sasa tufanye hivi. Unataka tuchange pesa ngapi? Hebu tuambie, tuko watu 12,000. Yes.
Mbona venye alirekodi hiyo video alisema, kwa hiyo unajua hata nyinyi mko amesikia hiyo video. Unajua kwa video amesema ati wacha nitumie TikTok trends. Hebu ngoja.
Hata alitumia inasema hivyo.
Hamkuwa mmesikia?
Mimi alinitumia akaniambia tumia TikTok trends.
Eh, hamkuwa mmesikia. Nilisikia, hebu nione.
Hii namba ni less.
Eh? Gani?
Hii namba ni less.
Ati ni mbilikimo. Eh, ni nani sasa?
Nione. Bana juu hebu
Ndio hii niko nayo, alinitumia inbox. The same video ndio imepostiwa huko.
kama ndio hii. Si ndio hii.
Umesema?
Si nienda alirekodi niseme.
Mimi alirecord.
Ndio hiyo namba guys.
Ah.
That's the number guys.
Aki huyu msichana alitumwa, si ndio? Huyu msichana alitumwa.
Hebu ngoja.
Ui, wasiniharibie yangu pia.
Ngoja usikie.
Sina, kuna kitu nataka kukuuliza.
Niulize.
Tunanunua kiti kwanza ama tunalipa deni ya wenyewe ya ule msichana? Ule mwingine mlimchukua kwa club.
Ati?
Tunalipa deni ama tunalipa deni kwanza ama tunachukua viti?
Yeah, so guys, hiyo ndio imetuleta hapa. Kindly guys, let's stick to the topic. We kama we ni fan wa culture, kama we ni fan wa Prince Chala, please let's support culture. Namba ndio hiyo iko hapo kwa screen. Mnajua tu vizuri culture is a content creator mwenye huwa ana wachekesha hapa online manze.
Yeah.
Hamjawahi niona mimi nikichangisha anywhere. Hamjawahi ona Vindi.
Namba ndio hii kwa screen guys.
Guys, mimi
Hamjawahi ona.
Hata mimi mwenyewe ajeni niona nikichangisha.
sijai changisha but hii ilibidi. Mi kwanza Culture alinitumia video nilikuwa kwa kitanda. Culture si ulinipigia nikiwa kwa bed hadi ulini video call. Akanionyesha Mi sijaichangisha online ama TikTok ama wapi.
Kama mtu uchangi usicomment hatuchangi, sema sichangi.
But ikabidi nimekam kuconfirm.
Wacha kusemea watu wengine. Kama uchangi sema mimi sichangi.
Ikabidi nimekam kuconfirm juu hadi nilijua na pimu. Kufika ndo nikaona venye nyumba iko.
Mtu unatuma kenye unaona.
Hata kama ataripea viti juu
Kenye uko nacho. Yeah.
Hapo Mwiti hayuko hapa.
hata kama ataripea viti ama hata aripea hata fridge ama nini kitu at least mtu mwenye ni content creator ama mtu huwa ana watch video za ma content creators anaweza at least elewa the situation.
Mwiti hayuko hapa. Mwiti hayuko. Peter Kioi ameshuka, sijui mbona ameshuka.
Tunatuma wapi? Namba ndio hii hapa juu.
Peter Kioi ameshuka.
Na mbona ameshuka by the way?
Sijui. Yeah. So guys, kindly support, ndio hiyo namba yake kwa screen. Ndio hii nyumba vile iko tumewaonyesha. So kindly support culture. Tuko hapa kwa sababu yake.
Watu wameona.
Budget ni how much?
Tunayo.
We don't have specific budget for this.
Oh, iko sawa.
Juu hatujui damage like ita cost ngapi. So anything that you have you can support.
Namba iko nusu hebu.
Unaweza push to your support kama wewe ni mtu tu una support. Juu
We, namba iko sawa guys.
watu wana
Guys, if you're in a position to support, just support.
Yes guys. Yeah.
If una feel like huwezi support, just say to the next live.
Hatujui mwenye alitumana zikafanywa hivyo, so si mtumo ama wajaona, unajua kuna wengine wajaona.
Unaona, ni hivyo tu.
Ashikwe.
Hiyo simu gani ni kama
Anatafutwa.
Simu yangu ingine bado iko wapi? Nimeacha kwa gari.
5K iko sawa.
Oh, simu yako.
simu yangu ndio
Tuma anything yenye unatoa na roho yako.
anything tu itasaidia kijana.
Hata si wenye tuko hapa bado tutachanga, si wenyewe tutachanga bado. Ako wapi Kalisha? Singekuwa hapa ana confirm kama kuna yenye anatuma. Ama anatuliza tu.
Ni network ama network ndio iko na shida.
Iko sawa.
Alafu inafaa man umeze dawa.
Vindi siongee. Guys, tutume kila mtu chenye ako nacho tu support culture.
Guys, acheni kupiga simu.
Guys, wenye mnatuma, thank you so much. Mungu awabariki.
Kwa hebu nikae.
Hata msupport kenye mnaweza bado sisi tutasupport.
Kuna mtu ametuma. Kuna mtu ametuma.
Guys, any amount, 10 bob, 20 bob, 1,000, 10K.
Nimeweka 10 kiacha kudanganya.
We appreciate.
Kuna mtu ametuma. Sabrina, kuna mtu ametuma.
Jina inaleta Duke.
Surely.
Jina inaleta
Ama kama maybe unataka kupanda ndo utume, bado unaweza tuma request.
Okay. Mtu akituma na msoma jina, kuna mwenye ametuma? Mtu akituma nitamsoma jina.
Bado guys, kama unataka kupanda ndo maybe utume ama tukueleze zaidi ndio utume, bado unaweza tuma request. The obvious kungekuwa hebu ako
anasema ni invite.
hii imeingia sahi kutoka kwa Kibet.
Nani?
Kibet ametuma 50. Kibet, shukran sana.
Pandisha
Yeah, yoyote hata kama uko na 20 bob, 10 bob, chochote tunashukuru.
Kuna huyu ametuma 11 bob.
Pandisha Big Daddy hapo kwa request.
Hata kama ni 10 bob,
Grace ametuma 11 bob.
Chukua hiyo
tunakubali.
Grace, shukran sana.
Hata kama ni 10 bob guys, anything.
Haya, kuna bado Masi ametuma 2 bob. Shukran. Hizo 2 bob unajua watu 11K wakituma 2 bob sinasaidia. Nani Gaspar ametuma, Gaspar ametuma 50 bob.
50 bob.
Shukran sana Gaspar.
Anything guys, anything.
Felista Kimani ametuma bob 1 bob.
Nako huko chini.
Mwiti haonekani.
Irene ametuma 50 bob.
50 bob.
Alafu huyu ni nani? Kuna mwenye sijamsoma.
Guys, drop kwa guest kama ukuji kusaidia. Mwenye anatuma guest anakuja kusaidia huku juu.
Kipkorir. Kipkorir ametuma 1 bob. Huyu ni nani? Beth Kariuki ametuma 100 bob. Nyambura ametuma 5 bob. Marunda ni wa ako wapi?
Ndio huyo, ndio hapo.
Ako wapi Culture?
Ya huyo ndio huyo, nimemwona.
Culture. Marunda alikutumia kitambo ama hajatuma kwa live?
Okay, nimeinvite mwingine.
Okay, haya.
Yeah.
Kuna guys, kuna
Unajua mimi nashanganga na watu. Sababu mmejaa kwa guest mfanye nini? Mimi najua nashanganga na guys, na ukipandishwa usemi kitu.
Kibet.
Anyway, guys, mmejaa kwa guest hata mtu hapezi pita.
Haya.
Haezi pita hata kwa guest jamani. Au nyinyi mnakuwa na sasa mmejaa kwa guest, si mtoke hata kwa guest wetu wenye wanataka kuninua pa wapande. Mkiulizwa mnafanya nini kwa guest? Mtu tu anatuma kwa guest anakaa ngee.
Okay, unataka kufanya, ukipanda unasema nini? Anyway, huyu amerarua viti, ati ameraruliwa viti huyu. Guys,
Si vitu peke yake, kila kitu kimeharibiwa Mwiti, kila kitu kwa nyumba.
huyo dem ni mkali aje? Ala, mtu amerudi zero Nairobi. Amerudisha mwanaume zero huyo mwanamke. Amerudisha mwanaume zero. We. Sijui nipigie mwanaume.
Ona Mwiti, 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 hebu nikuulize swali.
Mimi niwaulize. Ya no Vindi. Ya no, mimi nataka kuuliza huyu mwanamke ako wapi? Because yeye anafaa kulipa hizo vitu. We cannot, hatuwezi nini kwa sababu ya ujinga. Hatuwezi saidia ujinga.
Atalipa aje na yeye mwenyewe kwa kukaa?
Unajua if kila action iko na no.
Hana hata kwa kukaa.
Sabrina nyamaza, nyamaza Sabrina. Sabrina, Sabrina nyamaza. Every action iko na consequences zake. That is why kuna DCI anaweza tafutwa apatikane. That is a huge crime. He is liable to pay each and every item yenye amevunja hapo hivyo, hata kama umechitiwa, hana right. Ni kama unatuambia mtu wanaume watakuwa wanavunjiwa mavitu zao, tunakuja tunawachangia hapa. Huyo mwenye amevunja hizo vitu, she is liable to pay each and every item in that house zenye amevunja. Unasikia nini? Nyinyi ndo mnabembeleza huyo mwanamke. Endeni DCI, go to the DCI office. Huyo mwanamke atafutwe. That is why kuna DCI office. That is why kuna polisi. That is why kuna nini. You can pay instead of kuchangisha, pay. Let this woman pay for it. Ndo asifanyie hivyo mwanaume mwingine. It is wrong. Acheni kusema ati mnachangisha, mnachangisha. Hiyo pesa nyinyi mnachangisha hapo hivyo. Endeni nayo kwa DCI, huyu mtu ashikwe. Huyu dem ako wapi? Ako wapi? Achangishe. Msiniambie ataenda tu scot free, atatembea scot free after amekatakata viti za mtu hivyo. Nobody has any right kufanya hivi. Then tunachangisha anunue viti, then culture akuje waende wapendane na yeye. Are you getting my point? Aende apendane na culture tena, alafu tena ararue tena viti. Eni so the lady should be liable. Mimi kama bibi, acha nikwambie Vindi, mimi I am a lawyer by profession. I am a lawyer. Skiza, that lady is liable to pay each and every item. Msimwache aende scot free because atakuwa anashinda akifanya hivyo akifanya hivyo. Just because you date somebody, you have no right to kwenda kudestroy property yake ama kuguza mtu ama ati unampiga teke ati jua umempata na mwanamke mwingine. Ana right yoyote. So guys, before anything else, this lady mtuambie ako jela kwanza ndio tukuje tuchangishe. Mtuambie ako jela, ameshindwa kuchangisha, ako jela, amefungwa miaka ngapi ndo tuchangishe. By the way, we can no, kila action lazima ikuwe na consequences zake. Hata Misel saya akichoma gari ya nani, gari ya Chala ama Chala achome gari ya Misel, tutaenda mtakuja tuambie tumchangishie. No, somebody has to be liable. Lazima kuna mtu lazima kuwe na consequences ya kila kitu. Because umepata mtu na vitu zake, there is no way atanini, alafu natuambia ati tuchangishe, then huyo dema anatembea tembea huko, anatembea tembea huko, sasa ati ameshinda, yeye ndio winner. This is a wrong move. Sabrina, mna advise culture vibaya. Culture, take legal action first. Mtese venye amekutesa kwanza.
Commander is right, guys. As much as tunataka kuchanga, tunataka kusaidia, Commander is right.
Yeah.
Kungekuwa na police report, huyo dem ingekuwa sharipotiwa. As much as we are coming here to support, maybe tungesupport culture, tungemsupport tu kama friend, but he needed to follow the legal process first.
Anatafutwa. Yeah.
Because guys, everybody siku hizi kitu kidogo hivi mtu ashakuja kulia huku TikTok tunachanga tunachanga.
Kitu kidogo. Sasa watu wamekosana, bibi yako amekurarulia, unakuja.
This was a police matter, then sisi kama friends, sisi kama TikTok friends, later tungekuja tu tumpatie kitu ya kupanguza machozi.
Unaelewa? Yeah. Ya, tuambie tumchangie atafute lawyer ama tumchangie alipe DCI, hiyo ndio tungeelewa.
Uone hata
Unaelewa? But we cannot, hatuwezi nini, hatuwezi kuwa tuna bail out ujinga.
Mwiti, Mwiti,
mambo mob
We will be
Mwiti,
na
bailing up this lady. Tunam bail out kwa nini?
Mwiti, niongee.
Huyu lady ndo anafaa kuwa liable for everything that she has destroyed in that house. Each and everything. Yeye ndo anafaa kuwa liable. Television, fridge, alipe yeye mwenyewe. Wauze shamba kwao, alipe. Sabrina, are you getting whatever I'm saying?
mwenye adai.
Sikiza, kama sikiza, unaona nini Sabrina?
Ya Mwiti,
Sabrina, unaelewa nini? Msiwache udem aende.
Mwiti, niongee. Najua unaongea ukweli.
Hatudai siasa mob.
Kitu unaongea nao ni ukweli, of course.
Yeah.
Kitu anaongea ina make sense kabisa 100%.
Yeah, what you are saying, yeah, ina make sense. But for now, wewe acha mwenye anasaidia asaidie. Kama udema atashikwa atashikwa.
Eh, hataki siasa mob.
Hata akishikwa ni mtu tunajua hawezi hata fanya anything. Wewe acha mwenye anasaidia asaidie.
No, Sabrina, usiseme hawezi fanya anything, aende Lang'ata maximum prison. Kama hawezi fanya anything, aende Lang'ata
Ona Mwiti.
Wewe nani atawekwa hiyo?
maximum prison.
Kwao unasema shamba na wanaishi Nairobi hata hawana kwao.
Ona Mwiti.
Wewe unasema shamba.
Shauri zake mamake washikwe na nini, wauze vitu za mamake, wauze vitu za mamake ama
Wewe acha mwenye anasaidia asaidie, Mwiti.
Hata utapata kuna mtu ako hapa comment section
wape vitu za mama ya huyo nini.
Ah,
pia ashaifanyia mtu hivyo na yeye ndo wa kwanza kuchangia yeye ashikwe sijui nini nini.
ah.
Unaona Mwiti, acha nikwambie kitu moja. Na I think wewe unajua ma content creators na unajua live streamers na unajua hao watu wa chat, si ndio? So unaona wao wana deal different. Watu wa chai sana sana wanapendanga hiyo mambo ya kushikwa, mtu kushikwa, mtu amefanya nini apigwe, nini imefanya maandamano yekwe, unaona. Lakini si content creators, most of us hatupendangi story mob, unaona. Haya, msende ashikwe. Yes, unaona Mwiti kitu umebonga, mi siwezi kudanganya, mi nakusupport 100%. Unaona?
Yeah.
Na kusupport 100%. As in, haya culture anze kuanza kwenda kwa ma DCI kwa nini kwa nini, na ni mse anapiga content ndaishi, unaona. So itageuka ni kama amegeuka kwenda kwa ma DCI.
No, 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 Vindi, huwezi fikiria hivyo. No, please. Wacha kufikiria hivyo. Please, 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 Vindi, acha kufikiria hivyo. So guys, mimi venye naona tukichanga sasa tuchangie tununue viti zingine. Huyo dem atarudi tena na Culture, then Culture atashoot video na dem mwingine, akuje tena araruliwe tena viti.
Ah ah, ona Mwiti, si hata hivyo.
Hawako pamoja ama?
Hey, that is what you are telling us right now.
Inakuanga hivi Mwiti,
That is what you are telling us right now. Honestly.
Mwiti, kitu inafanyikaga ndo mtu alani.
Yeah.
Kwani sisi ni wajinga aje tukuje? Mimi kwanza, mi personally, mi wasifanyi hizi vitu, mi sijaifanya kitu ya kuchangia mtu.
Okay.
So hebu Mwiti sikia, Mwiti sikia, Mwiti sikia.
No, Vindi, wait, wait. Acha ni rebuttal, acha ni rebuttal. Unasema vitu zinafanyikanga ndio mtu alearn. Okay, Culture amelearn. Huyo dem mwenye ameharibu hizo vitu amelearn.
So ona, as in sasa mimi hata siongelee huyo demu, unaona, juu hata mimi first of all mi hata kitu alidua haikunibamba mi personally, unaona.
Yeah.
So sisi tutakuwaje wajinga aje hii kitu ikuje happen tena, tukae hapa pali tumekaa tuchangie, tuweke ati culture changiwe tena? Hapana, unaona.
No, mi nakuuliza Vindi. Vindi, like mmetry kuchukua any legal action?
Hata mimi first eh?
Where is the OB? Where is the OB? This is a crime scene. Mmeshafagia crime scene. Mmefagia crime scene. Then mnakuja nini? Damages mmesha mend the damages zenye zini nini? Nyumba yenyewe mmeshafagia. Hata mkuenda police station as the first thing. So mkuje juu nyinyi content creators mlifikiria mkuje TikTok kwanza tuwachangie. Mripe. So the woman mwenye alifanya hii kazi yote alipata, huyu kijana amechukua like maybe 10 years ya kujifikisha penye amefika, imedestroyiwa na mtu mmoja. So the first thing you thought about ni kuja TikTok kwanza instead of going to a police station.
Hiyo hata si kitu ya kwanza tulifikiria, unaona,
Yeah. Sa iko POB, you have already cleared the mmeenda hapo hivyo, mmeshaosha, mmepanguza, like iko wapi nini, iko wapi OB number?
si kitu ya kwanza.
Where is the legal action? Who's the girlfriend? Like unajua kuna vitu more pia zina nini bwana.
Mwiti, ona tutashinda tukiongea hapa, historia haitaisha.
So unajua na watu ni
No,
Kama
tofauti, unaona,
we are
Haya, na mimi nakwambia
unaona
just trying, Sabrina, we are just trying to help.
Sabrina, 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 be very careful. Sabrina, unaona watu wamekupenda. Be very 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 careful.
Mwiti, Mwiti, hold on.
Kama mambo ya michango. Big Daddy, ongea.
We're just trying to be reasonable here. As much as we want to help culture, this should have been a police matter. Hata kama tungekuwa tunakuja kumsupport as friends, kesi ingekuwa kwanza imeripotiwa, huo dem ijulikane ni nini imeshafanyika hapa. Unaona, hatukatai we understand some
wasema
Ni
of you people don't want to get involved, but the real deal here was the matter should have been in police hands before tukuje TikTok kwanza kutoa pesa tukisaidia huyu chali.
ndio maana
Hatukatai tutamsaidia either way, but at least to
Yeah, exactly.
that's
report the case was necessary. There was point of this case being reported. Mchango inaendelea, polisi wakijua kuna kitu ilifanyika samanyika na hakuna police report, hakuna polisi ameingizwa. What if tena kitu ingine, like the same thing repeat itself twice? I mean, like
Yeah. So Big.
hatuko.